Jamaa alikuja tu na confidence yake yote. Akasema mpaka akaniambia, "Eh, unakaa fiti." Nikamwambia asante. Na akamwambia, akaniuliza uko single?
Eh.
Nikamwambia eh, natafuta. Ananiambia oh, unatafuta hata mimi natafuta. Si sasa tumepatana.
Eh.
Nikamuuliza mwanaume mwenzangu tutaenda na wewe wapi?
Unapatanga jamaa amezungukwa na watu karibu more than 200 watu wamezunguka. Hao watu si wanakuchukua kama wewe ni mwenda wazimu ama?
Hata kuna mjamaa fulani unajua ya Kware nilisema mimi ni Mkisii.
Okay, enough said.
Hello, ni Sentava, mambo vipi? So guys, maze leo nimeamua kutafuta jamaa wangu wa power. Jamaa ako kwa street bana, huyu ndugu yangu anateseka huku nje bana. Eh? Wewe bana, ni nini mbaya na wewe na hizi mabangoli zako?
Yeah, ni Sky King kwanza, hujataja niuliza jina umeshaanza mabango.
Eh? Ah, sisi nini, tulia kwanza, nakupeleka na nataka tu nikuulize kwanza.
Okay.
Hizi
So hizi mabango zilikuja juu ya ile story ya msingo nini nini kusaka msee. Then from there nikaamua acha nikae tu hivyo. So nikaamua chukua content sahii ni I'm single prank. So wasi wanaweza fika pale YouTube waone. Sahii naitumia kama prank.
So guys maze, wacha tuchape introduction by the way, si ndio? Kuna wenye unajua sasa nimeenda tu direct because umeshakuwa kwa hii channel kwa show ya connect na wasee walikuona.
Hata wakanikataa.
So ndugu,
Wengine nikawakataa kama Asoro, si ndio?
Ati?
Wengine ni mimi niliwakataa kama Asoro, si ndio?
Uko sure walikukataa ama wewe ndio ulikataa?
Mimi nilimkataa, alikuwa anataka wawili. Ukumbuki wewe?
So guys maze, niko hapa na ndugu yangu, nataka ajiintroduce at least kwa wenye wako wamemview, kwa wenye wako wamemuona, wajue ni nani niko naye because huyu jamaa bwana yenyewe naye anateseka huku nje bana. So ndugu yangu acha, unaitwa nani? Kwa wenye hakujui.
Okay, hello, ni aje niaje, mambo vipi? Hapa ni Sky King ya Sky King, nafanya na Sky Kenya TV.
So wacha tu niwapeleke na mtaratara kidogo. Huyu ndugu yangu alikuja kwa show, alikuwa single. So akakuja kwa show ya kwanza, nikamconnect na dem fulani hapo wa jacket imeficha fika.
Fika.
Sasa haya tuanze kwanza na hiyo. Huyu dem ndo alikukataa, mulimkataa?
Jacket imeficha fika. Ah, huyo hakuna vile alikuwa anakaa, ni mimi nilimkataa huyo. Mimi ndo nilianza kumkataa, alafu sasa yeye kujionyeshana pia yeye alikuwa ati ananikataa, akaongeza nguvu, akaongeza power, so akajifanya ako na confidence kuniliko. Ndio sasa nikakubali tu, alinikataa somehow.
Sasa alikukataa. Yeah.
Somehow.
Haya, demu wa kwanza akamkataa.
Ehe.
Ehe. Then tena
Uliniletea alikuwa anaitwaje? Kuna dem fulani then na Soro.
nilikuletea dem fulani.
Ah, simkumbuki vizuri. Ah, achana na mwenye huyo, ni kama
Haya, nikamletea dem mwingine actually. Haya, sasa tena nikamletea Asoro. Asoro naye alimwambia aje?
Asoro alituambia anataka tuchukue watu wawili, ati tulikuwa tunakaa wafupi wafupi, sasa tuunganishe tukue warefu.
So Asoro comedian naye akaamua juu walikuwa wawili na ni walikuwa yani qualification zao zote ni the same, unaona.
The same.
So yeye naye akaamua awachukue wawili. Sasa hapo wewe nao ulikataa. Sasa hapo naye nimekubali wewe ulikataa Asoro, si ndio?
Mimi nilikataa, ai, kushikanisha watu wawili kwani tunashare. Ehe.
Ehe. So akamkata. Sasa huyu ndugu yangu nimesikia taarifa actually niliona kwa mtandao jamaa amesimama na mabango, actually ni hizi hapa.
Yeah.
Ilikuwa sijui
Ngoja acha niwaambie. Hii inakuanga sana sana, hii inaandikanga hivi juu ya mademu wa Kamba na wanawake wa Kamba. Ndio wanapendanga rounds mingi. So wakiona hii above kwanza wana chizi. Alafu hapa nimewekea wale wanaingianga WhatsApp. This is my WhatsApp number, real WhatsApp number. So unaingia na chat nao. But naambianga this ni content juu ile nilikuwa nafanya kama nikiwa serious, nilikuwa nimeandika not you, mind your own business. Juu nilikuwa natafuta bibi. So mwenye hakuwa alikuwa interested, sikuwa nataka story yake. Lakini sasa hii ikakuja, sasa hii naitumia kama content saa hii. So saa hii naangalia vile wasee na react na mimi pale, vile wanawake wanaamua unapata maadhi yako na watoto kama sita, kama mwingine hapo pale panaitwa aje pale? Hata sipakumbuki.
Kuna yenye niliona nini Kware place inaitwa Kware, si ndio?
Flyover. Kwa kitu kama hiyo.
Actually Kware iko karibu na Pipeline na Donholm. So nikaona nikasema na si huyu jamaa yangu alikuja kwa show akitaka mtu na akakataliwa, zingine akakataa. Kumbe jamaa ameenda kwa street bana. Kama hujacheki wasachi wapi waenda wa nio.
We, hii content iko pale Sky Kenya TV.
Yeah.
Sky kwanza kama hujui jina Sky.
Nimeandika tu I'm single.
Hujaweka hapa.
Sky ni SKY Kenya.
So
Kama hujui Kenya, angalia kwa Google Map.
So jamaa aliamua utaenda pale ucheki. Jamaa kaamua sisi tumemtafutia bibi, eh? Ya kwanza amemkataa, ye pia amekataa. Sasa jamaa badala arudi kwa show akaamua mwenyewe sasa akaende option B.
Ajitafutie, nijitafutie.
Jamaa unachukua mabango unachukua mabango unaenda kusimama nazo kwa barabara.
Ehe. Na kwanza wase wanakuwa machizi kwa hizi sana. Unapata wase wamejaa hivi.
Na sasa wacha nikuulize, maparo wako washaiona hii kitu unafanyanga?
Maparo somehow wacha niseme. Sijui kama ameona, sijui kama hajajua. Ni ile enzi ya analog. So unajua smartphone nao ni kama maji na mafuta, waelewani vile. So I don't think so.
Juu jamaa anaenda bana, jamaa anaenda anasimama kwa nini actually? Jamaa anaenda anasimama kwa street na hizi mabango
Yeah.
na watu wote wanakujua, hakuna mtu alishai kupigia simu kukuuliza rada yako ni gani.
Si ati hakuna wase wamenipigia. Kwanza wase tunapatana kwa street, kuna wase wanachukuanga manamba. Kwanza Wakamba. Si acha si nawaharibia, but hiyo ni ukweli. Wase wanachukuanga namba, tunaingia pale inbox, tunaongea kidogo, namwambia ni content, namwambia so ukitaka bibi, mtu anafanya kupeana mabibi na mabwana ni Sentava. So namwambia enda connection hapo ndio utapewa bwana. Lakini mimi hii ni content.
Because actually niliangalia hizo ni nini nikasema, hey, wenyewe naye unapatanga jamaa amezungukwa na watu karibu more than 200 watu wamezunguka. Hao watu si wanakuchukua kama wewe ni mwenda wazimu ama?
Hata kuna mjamaa fulani unajua ya Kware nilisema mimi ni Mkisii. So kuna jamaa fulani alikuja Mkisii hivi wa Kisii.
Anataka kurudisha kwenu.
Sijui niambia wa Nyamira ama wa wapi, sikumbuki jina. But watu wanaweza angalia hiyo. Akaniambia akakuja akaongea Kisii mingi, akaniambia sijui naibisha wa Kisii nini nini. Alikuwa nadhani serious, but vile nilimalizia ni prank, kila msee niacha kama ameboeka. Wasee yani wanataka kunikula. Ushaona mademu akireact. Hey, nilipona na mademu.
Juu unajua watu wanachukua hii kitu kama serious. Sasa hebu niambie, eh? Sasa uliamua kwenda kwa street. Tuseme sasa nimetafuta madem kwa show, eh? Nimewaleta nataka nikuconnect venye nilikuwa nimekuconnect. Utakubali ama bado uko kwa street?
Mimi sasa sitaki connection. Juu sahii somehow naanza dating hivi karibuni. So sahii lazima nifanye content.
Na sasa kama mtu ako hapo nje, eh? Na ameona uko sawa, anataka maybe mconnect na yeye. Nimwambie hauko soko ama uko soko?
Akuje tumuoi. Tunaweza muoi na huyo mwingine. Inaweza kuwa anakuja anapata opportunity mzuri, anakuwa wana best point ya queen. That's yeah.
So umesema uko soko.
Ni bado niko soko juu kama hujaweka mtu kwa nyumba uko soko bado. So bado I'm single and searching. Lakini pale kwa street, tukipanda kwa street tuseme huyu jamaa anatafuta, so unaanza kunichomea kama mwingine aliniona YouTube mahali pale ilikuwa transformer yenye nimeupload hivi karibuni before nianze create short videos. Alianza kusema huyu jamaa namjua, akaanza dem madhe fulani tu akasimama nyuma yangu. Unajua ukiwa nyuma yangu unaweza ona kamera penye imewekwa juu unaangalia tu hivi vile naangalia. Akaona kamera akasema tu, akasema ndio ile kamera. Hivi ilibidi tu show iishe hivyo.
Oh, akakuharibia sasa, alikuchomea.
Aliharibu show, aliharibu show.
Na sasa si uende place yenye watu hawakujui.
Wase wananiona online.
Oh.
So bado iko trending vile hivi.
Sasa ebu ambia hawa jamaa, hizi mabango unavaa hizi ukienda kwa barabara ni real uko single unataka mtu ama ni kuprank una prank watu?
Ya yenye nilikuwa natafuta mtu nilitoa. Juu hii content by the way unajua. Sasa kwa sasa acha niambie viewers ukweli. Ya hii content ilifanya nikaachana, nika break up na kidem fulani, acha nikite ki. Ndiko nimwekea udogo.
Ah, wacha kuleta hasira kwa ex bwana. Wewe sema tu juu hizo siku alikuwa mzuri, eh? Sasa saa hizi usianze mambo na kidemu.
So, okay, na dem fulani and then akaona jamaa ameanza, nilikuwa nataka kuifanya kama content ile siku kulikuwa na hii cucumber.
Yeah.
Nilikuwa ningalie cucumber alafu niandike tu I'm single. Niangalie vile wasee na react. Unajua ile kusoma hivi niliona inaleta inachoma picha pia. Na venye nilienda kwa Johnson na Silva akaninyang'anya hiyo kienyeji mwenye nilikuwa nayo. Unakumbuka?
Ulifanyiwa loyalty test ukanyang'anywa.
Na akatumia. Lakini then from there nikaanza tu. Sasa nikakuja nikaanza nikajiuliza kwa nini mafadha wanakaa wana bibi lakini wana react. So kwa nini mimi nikiwa nakosa mtu siku mbili kitatu naamua kutafuta dem? Nikasema pia mimi sinaweza. So nikaanza kukaa hivi sana ni mademu wanajileta saa hii.
Saizi wanajileta.
Lakini si ati sema wanajileta ukataka kuingia inbox. Ingia inbox. Inaweza kuwa unakuja wewe ndio utakuwa main chick. You never know. Yeah, something like that.
We, so guys maze, nimeamua kutafuta huyu ndugu yangu juu unajua nilisema mimi ndo nilimweka kwa show, atafute mtu wa kupata. Sasa nikawasikia ako huku nje kwa mabango anateseka. Ingia pale Sky Kenya TV utacheki vitu anafanya. So last word kwa viewers.
Okay, last word kwa viewers. Tuseme hivi. Manze ukipata msee ako shoot mahali unamjua, usichome. Wewe chukua video weka pale TikTok, weka pale Facebook, weka pale WhatsApp, share ndio msee aweze kuinuka. Si unakuja unachomea msee pale kwa shoot, inakuwa umechoma pale, umebana wala wasee wameboeka wameenda, hata hawajasikia account, hata hawajasikia account ni gani.
Pale kuchomea pale.
So ukifika pale unapata msee anafanya shoot yake, wacha afanye shoot yake, akimaliza ongea naye behind the scene. Hiyo hatutaki kujua. Then from there unaweza fika pale Sky Kenya TV subscribe.
So guys maze, hapana sahau.
Na pale TikTok bado sijasema. TikTok niko Sky 254 TV. Ni kodi ya Kenya. Sky then kodi ya Kenya TV.
Sawa sawa. So mmesikia si ndio?
Yeah.
So guys maze, kama uko hapo nje na umecheck show, ingia pale. Alafu kwa hii channel, ingia pale maze, bado niko na madem, niko na machali wanatafuta watu. Nini, subscribe, subscribe, ambia watu wangu wa subscribe hapo.
Okay guys, subscribe hapa kwa Sentava hii channel. Manze manze, na usikose kuacha comment yako hapa.
Mimi nikiconnect watu siwapelekangi loyalty test.
Hao ndio wanajipelekanga kama mimi na Kierere.
Wenyewe ndo wanajipeleka. Mimi nawaambianga muende salama, muniite baby shower nitakuwa MC. Hiyo tu.
Oh.
Sinanga sifuatiliangi sana.
Jamaa mpendane.
So guys maze, kama unataka mtu inbox pale WhatsApp 0795968188. Maze niambie Sentava unataka mtu, nitakupea. Huyu naye alienda kwa, usiende kwa barabara kama huyu. Unajua sasa mbona unaibisha hadi Wakisii wanasema nini, utaenda tena bado.
Nitaenda. Hata kwanza kuna video na upload leo. So leo niko kwa barabara, nimekuwa kwa barabara nimefanya shoot. Vile tu niko hivi. So Sentava ameniita akaniambia, Sky kuja hivi tufanye 1 2 3.
Actually nimemtoa huko, nimemng'oa, amesimama hivi kwa barabara, wamama na wababa na watoto wamesimama kando yake, ako tu hivi. Yaani hauongei, kazi yako ni macho tu.
Lakini unajua na vile wanaulizanga maswali zingine za kitoto. Sasa naweza kuambia, hizi round 5 uwezani. Kama kuna jamaa fulani naambia niende aninunulie. Imagine sana kwambia sana nilipie. Manze manze,
Usha encounter upate mwanaume anakuambia kuja nikupe.
Yeah, kuna mjamaa aliniambia nikiwa kuna shoot nilifanyia pale Mwindo Mweusi. Unajua napenda kushutia pale Embakasi South. So kuna nilifanyia pale Mwindo Mweusi, lakini vile sikuwa na record audio. Jamaa alikuja tu na confidence yake yote. Akasema hapo akaniambia, unakaa fiti. Nikamwambia asante. Na akamwambia, akaniuliza uko single? Nikamwambia natafuta. Ananiambia oh, unatafuta hata mimi natafuta. Si sasa tumepatana. Nikamuuliza mwanaume mwenzangu tutaenda na wewe wapi? Akaniambia sawa, wanaume pia kwani si wanapendananga? Manze wanaume hapo walini let down. Ilibidi nibonde hiyo story kabidi nianze kuongea na madem fulani hapo wa Safaricom. Ni at least aone mimi napenda madem, sipendi wanaume.
Ukaenda kwa customer care wa Safaricom.
Yeah, lakini pia niliprank nini? Safaricom customer care. Aliingia box aliniambia niende police station.
So guys maze, subscribe, subscribe, share maze. TikTok pale search Sentava Show, Facebook search Sentava Show, kila pale ni Sentava Show. Haya, search Sentava Media, kila pale Sentava Media. Yaani ukiandika tu Sentava itakuletea hizo nini zote.
Itakuletea hizo vitu zote.
Unafinya kuna media, there's two channels tunachapa job huku na huku. So maze, thanks for watching.
Umewambia TikTok, umewambia YouTube, bado hujawaambia pale Facebook na IG.
Nawapenda sana.
Kwani una accounts huko?
Zote ni Sentava Show everywhere.
Okay. Na mimi pia ni Sky Kenya TV kila mahali. Unafika pale Facebook page Sky Kenya TV. We are heading to 1000 followers. So, kuwa among them.
Mimi na head 1 million. Thanks.
Wewe tunaoneni, wacha niende nikaachilia content.
Subscribe, subscribe. Enyewe hiyo milioni. Sasa tena bado unarudi kwa barabara.
Si naelewa, naenda vile napendanga vile nafanya sana chizi.
Sasa shida ni mimi sasa siwezi enda na wewe. Juu unajua unakaa kama mwenda wazimu ukivaa hizi vitu. Watu wataona mimi na wewe tuko in the same nini.
Na
Ama pia mimi nivae hii na sasa hii hivi hii around hii
we are on the same level. Tunaweza simama wawili, wewe ushike hiyo, mimi nishike hii. Unajua tuna perform, tunasaidiananga ku perform hizo rounds.
hii around mimi siezani bana. We at age 25, 5 rounds and above.
5 rounds and above.
Buda.
Unataka kuua watoto wenyewe hii Nairobi na ma 5 round.
Hii ni
Hizi ndio qualification unaangalia.
We hapana, hii ni waambia ni content, acha kunichomea bana. We hizi five rounds za kuchanganya mademu wa Kamba.
Sio reality.
Wakamba ndio na reacting nazo.
Wewe wacha Wakamba bwana.
So si ati si tribe nini nini.
Nini una nini?
Wase wanajua. Kama wewe hujui ni angi hapo kwa comment ukusikie. Kama unasema si Wakamba wanajua hizi five rounds vile zinapigangwa, na usipopiga tano utampata na jirani yako ama bro yako.
Toka hapa enda bwana, wewe rudi kwa barabara bwana. So guys maze, subscribe maze. Na kama uko hapo nje pia unataka interview, tunachapa interview kwa Sentava Media. Ni inbox tu hapo hiyo WhatsApp nimekupea. Itakuwa wagwan. Thanks for watching, nawapenda sana.